Ulikuwa unafanya kazi na wasanii wa WCB sana, kwa watu wamekuwa wanaona hivyo. Kuanza kufanya kazi, of course watu wanaweza kuona unaweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti kwenye ngoma ya Hakuna Matata ya Marioo, of course ulibeba sana. Baadaye tukaja kuona umefanya na Nandy, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajawahi kukuona unafanya kazi na Nandy. Na wasanii wengine wengi ambao umekuja kufanya nao kazi, kina Rayvanny, kina Harmonize na wengine. Hiyo ilikuja vipi? Like kwa sababu watu walikuwa na hiyo picture kwamba huyu ni WCB.
I think ni hiyo picture watu walikokuwa nao, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi na wasanii wote. Lakini mostly walikuwa wanani approach ni underground. Lakini I don't know why wasanii wakubwa wengi walikuwa wanani approach. So ilitokea tu Marioo akasema okay, nataka kufanya kazi na wewe. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza mimi nafanya na Marioo. So nikasema okay, nilivyofanya and then hiyo ndio ikaleta nyingine Nyingi, yes.
hizo kazi nyingine zote.
Kwa sababu ni kama watu waka, oh, kumbe anaweza akafanya, okay, ngoja nije ni approach nione kama anaweza kufanya.
The Switch.